Mimi niko hapa na baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga ambao wao wameshuhudia hapa leo mtu akipigwa mkono na klabu yao, lakini kitu kikubwa zaidi ni kwamba anaitwa nani yule aliyefunga goli mbili, ni nani yule aliyefunga? Pacome Zouzoua bwana, mpaka jina linanitoka bwana.
Man of the match.
Kitu kikubwa man of the match ni Pacome Zouzoua, lakini pia ameshinda goli mbili, bila kusahau Clement Mzize ameshinda goli moja, assist mbili, lakini kitu kikubwa kingine kwenu nyinyi ni kwamba ameshamvuka Leon Ateba. Bwana, kwenye huu uwanja, kitu cha kwanza kwenye huu uwanja wanasema huu uwanja ni geto la watu, lakini wenye geto lao wanashinda kwa mbinde sana. Nyinyi mnajipigia sana, na nimesikia tetesi kwamba nyinyi mnataka kuwakimbiza watani wenu. Nyinyi mmeupatia wapi uwanja?
Kwanza mechi 4 goli 16. Sasa ushangai kwamba watu wanacheza mechi 4 tu wanapata zaidi ya goli 16. Hiyo ni performance kubwa sana. Kwa hiyo sisi tumefika hapa, kila alikopo hapa, yani mganga akafika mchawi lazima akimbie. Na tulikuwa tunasema kwamba kama sisi tulioa tunasema kwamba mkeo akiwa amesusa ameenda sitting room kulala, basi wewe mfuate kule ili mmalize ugomvi ili kesho muongee, kwa sababu mna mambo mengi, usimnunie. Kwa hiyo sisi ndio tulichofanya kwamba kumfuata Simba hapa ghetto, ameenda sitting room tumemfuata. Kwa hiyo tunataka tuyamalize. Sasa yeye akisusa, sasa akiondoka, sisi tunakwenda sehemu aliyofika yeye. Yule ni mai wetu bwana.
Kuna tetesi ni kwamba anaweza akarudi kule mlikotoka nyinyi, mtamfuata.
Sisi tunataka tusikae karibu na mai wetu. Ujue mai wako akiondoka, usifanye kumsusia ukamwacha huko alipo. Wauni ni wengi sasa hivi. Watoto wa kiuni ni wengi sana. Wanaweza kamwharibu huko. Kwa hiyo lazima wewe uende kumlinda. Umchunge mama. Yes, of course. Abiria chunga mzigo wako. Kwa hiyo sisi ndio tunavyofanya hivi. Akienda kule sisi tunamfuata.
Bwana, tukiachana na hilo, Clement Mzize leo anampita Leon Ateba katika resi zile za ufungaji. Goli la sita, ananyosha vidole sita juu, lakini moja kati ya performance bora sana aliyoionyesha leo. Pengine tunaweza
Clement Mzize ni mchezaji ambaye anakubalika kwanza na makocha wote wanaokuja Young Africans. Alafu kwamba ni zao Clement ametoka B amekuja A moja kwa moja Yanga, amecheza kiwango kikubwa, sijamuona kushuka. Kwa hiyo yule alikuwa majeruhi amerudi, ndo anazidi kuwa kasi ile ile. Sasa hivi ndo tuna uwezo sasa kumuuza hata PSG kwa sababu kashakamilika sasa. Amekamilika kila kitu, ana nguvu, ana speed, ana kila kitu. Ball balance, ball control anazo. Kwa hiyo sasa hivi tunasema Mzize huyu tunaweza kumuuza hata Real Madrid. Tunalizika na kiwango chake. Mechi moja anakupiga mbili, mechi nyingine anakupiga moja. Wewe angalia tukacheza mechi chache sasa hivi si mechi tatu nne, ana goli 6. Kwa hiyo mchezaji kama huyo ni wa mfano, hamna kijana anayecheza kama Clement Mzize hapa Bongo. Hakuna mwingine striker kama ni Mzize. Kwa hiyo mimi namuona Mzize ni mchezaji kwanza, tunachezesha wachezaji wazawa. Hii Yanga ukiangalia sasa hivi inachezesha wachezaji wazawa wengi. Ukianzia golikipa mpaka striker unakuta yani wageni wanaingia ni watatu au wanne, lakini wazawa ni wengi, na hii inasaidia kuipata timu ya taifa ya baadaye kuwa ni timu ya namna gani. Hebu muangalie Kibwana Shomari jinsi anavyocheza leo. Mimi nitashangaa na nitaona ajabu kama hatoitwa kucheza full back katika timu ya taifa, kwa sababu amesharudi katika wakati wake, na nitashangaa Msheli kama hatoitwa golikipa wa timu ya taifa kwa sababu amecheza vizuri, na nitashangaa kumuona Mudathir. Unaona, yani ukitaja Yanga nzima unaweza ukataja timu ya taifa, ila tu kwa sababu wengine watu wachaguni, kwa sababu tunaona aibu hawezi kuwachukua watu wote wa Yanga kuwapeleka timu ya taifa, lakini kila unayemwona Yanga anastahili kucheza timu ya taifa.
Okay. Bwana, goli tano kwenu nyinyi sio kitu kigeni. Gusa achia, mnaielewa?
Gusa achia twende kwao, ndio hii hapa sasa.
Mmeshaanza kuielewa?
Mimi tangu anavyokuja huyu Ramadhani Saidi, huyu hapa Saidi Ramadhani, nilishamuelewa zamani sana kwamba Saidi Ramadhani anakuja kufanya nini, na hakuna mtu asemjua. Alivyoondoka Gamondi watu walikuwa wanasema, lakini kuna mambo mengi Gamondi ametuangusha. Tulikuwa tunafunga goli kimoja kimoja pale mpaka tunaitwa goli moja moja, na wachambuzi wengi walikuwa wanaisema sisi kwamba tunafunga goli moja moja. Hebu angalia leo hii Simba anashinda goli moja moja. Wachambuzi hawatokei kuisema Simba kwa nini anashinda goli moja, wakati sisi tulikuwa tunashinda goli moja tulikuwa tunasemwa, lakini sasa hivi sisi tunapiga mtu 4, tunapiga mtu 5. Ile gusa achia twende kwao ndio hii hapa hii. Sasa sisi tunashangaa, haya tutaangalia sasa hivi unakuta ukiangalia peji zao hutaona Yanga leo anasifiwa goli 5. Sasa sana atamtafuta mtu gani labda alikosea waseme hicho kitu. Lakini Yanga inafaa kusifiwa mpaka asubuhi.
Bwana, kitu ambacho mimi nimekinoti leo ni kuona baadhi ya wachezaji wazawa wakipata nafasi sana ya kucheza.
Kuna namna ambayo Young Africans inataka kujengwa kutumia wachezaji wale wazawa tofauti na wale wachezaji wa kigeni. Hii ni kwamba wachezaji wazawa tayari wameshaingiwa ile na ari ya kiuprofessional, ama ni kulegea kwa wachezaji wageni wanaokuja?
Wachezaji wa nyumbani unapowachanganyisha na mapro hao wa kigeni, naona kuna spirit ile ile kama wataka waige jinsi wanavyocheza wenzetu, kwa sababu unapoenda kumchukua mchezaji wa kigeni, mfano umemtoa mtu Zambia, ujue Zambia pia kuna wachezaji wengine hawajui kucheza mpira. Kwa hiyo unapoenda kumfuata Zambia, ni mtu huyo anakuwa ni bora kuliko ile watu wote wale pale wa Zambia, unamleta kwako. Kwa hiyo watu wanataka kuiga ule ubora wa yule mchezaji kutoka Zambia, wamuige kama yeye anavyocheza. Kwa hiyo unakuta unapata wazawa nao wanakuwa moto kuliko ukiwaweka wenyewe wanakuwa wanajiona kawaida tu. Lakini mfano mtu labda tumwangalie Faridi Musa, anasema pale Aziz Ki ametoka, nimeingia mimi. Nicheze kumvuka Aziz Ki ama nicheze kwa kiwango cha Aziz Ki? Ndipo anapozidisha spidi ya kucheza vile, amzidi ama acheze japo kiwango cha Aziz Ki. Ndio maana tunakuta tunapata wachezaji sasa wa nyumbani waliokuwa bora kabisa. Ndio maana unakuta wachezaji wa nyumbani wanajivuta wanakuwa bora kama vile tulivyoona. Yes.
Bwana, mtani wako anasema anamaliza msimu na anaufungua msimu akiwa kileleni pale. Ina maana anakaa kileleni kwa miaka miwili mfululizo kwenye msimu mmoja. Kuna kajitambo fulani hivi ambacho kama mwananchi kinatakiwa kikaume, yani uumie hivi kwamba mwenzio anaongoza ligi kwenye msimu mmoja ndani ya miaka miwili. Anafunga msimu akiwa nafasi ya kwanza, anafungua msimu akiwa nafasi ya pili bwana.
Uzuri, kitu kinachoshindaniwa katika ligi hii sio kuongoza. Kitu kinachoshindaniwa katika ligi hii ni kubeba kombe. Kwa hiyo sisi Yanga tuna target ya kubeba ile kombe mara 4 mfululizo. NBC ni kombe ambalo lililobebwa na Yanga tu tangu lianzishwe duniani kote. Yanga ndo amelibeba mara 3 mfululizo NBC. Kwa hiyo sisi ile NBC tumelibeba mara 3 na tunataka tulibebe mara 4. Kwa hiyo sisi tunamuona Simba kama yuko juu ya mti, tena mti wenyewe wa mbaazi, ataanguka muda wowote. Afu ogopa mtu ambaye anakufuata nyuma nyuma, umekaa mbele anakufuata nyuma nyuma. Ana lengo gani na wewe? Mbona kila ukitembea amekunasia tu nyuma? Wewe unanifuata nyuma nyuma, una lengo gani? Yaani yule wa mbele atakuwa anageuka nyuma, huyu wa nyuma mbona kila nikitembea ananigusa ananifuata. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunamfuata kidogo kidogo, tunajifanya kama sisi mabasha, tunamfuata kidogo kidogo nyuma yake.
Bwana, tumalize na hili. Ukipata nafasi ya kukutana sasa hivi hapa, bado tupo uwanjani. Ukipata nafasi ya kukutana hapa na Mtenje Albano ambaye alitamba sana jana na kusema kwamba leo wanakuja kufanya mazoezi hapa, na pindi anapocheza yeye hamna siku ambayo Yanga amefungwa na Yanga kuanzia goli 2. Ukipata nafasi ya kuonana naye Mtenje leo ambaye ni mchezaji wa Fountain Gate, utampa ushauri gani?
Mimi nitampa ushauri kwamba alichosema ametrendi, kwa sababu Yanga hii huwezi kuisemea kwamba mimi siwezi kufungwa goli 2 zaidi na Yanga. Kuna yeye sio Mtenje tu, hata yule mbuzi Isa Mbuzi vile vile na jina lake litamponza hiyo Isa Mbuzi. Tumewafanya leo kama mbuzi. Unajua kama Mtenje nitamwambia tu mdogo wangu kwamba siwezi kukatalia, huo ni mdomo wako. Sio kila neno ulilosema linaumba, mengine anaumbua. Kwa hiyo umeona leo aibu tuliofuata ni mvua hii. Hii ni mvua. Sasa hii ndio timu yake ya kwanza kuipiga goli 5 katika msimu huu. Kwa hiyo kavunja rekodi yeye mwenyewe. Na sisi Yanga umeona hapa KMC tumeanza kapigwa mtu 3, kapigwa mtu mwingine ngapi 4, kapigwa mtu mwingine 5. Hebu ona tunavyopanda, kapigwa 3, kapigwa 4, kapigwa 5. Anayekuja watu wana haki kusema tunahama hapa. Walihamia Morogoro, wamerudi, wameenda sijui wapi Zanzibar, wamerudi, wameenda sijui wapi, watamaliza viwanja vyote. Lakini kwamba sisi ndio tunafundisha soka.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Uko vizuri lakini?
Niko vizuri baba, niko vizuri, tumemisi supu. Wananchi tunasema tumemisi supu. Tunataka kula supu.
Mtakula supu endapo mtaongoza ligi bwana.
Sio kuongoza ligi, tunalibeba kombe tunaenda kula supu. Ng'ombe sasa hivi Galibu kasema tunapika ng'ombe 40. Yaani Yanga wote wa Tanzania waje kula ng'ombe. Ng'ombe 40 supu. Tumemisi supu sana sana. Gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao. Yes.